Natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima, hata sisi tuko sawa. Ni kupambana kila siku kuwafikia popote mahali mlipo dunia mzima. Leo ukicheki vizuri, niko mahali panaitwa Osondu. Wale wanajua, sijui wanajua hapo ni wapi. Huku ni side za Ramula. Eh? Lazima tuwafikie popote mahali mlipo, hata ikiwa ni Ethiopia, hata ikiwa ni Tanzania, hata ikiwa ni Uganda, tuko tayari tuwafikie kila mahali ambao mlipo, bora tu ni kazi ya roofing ama ni gypsum, tuko tayari tuwafikie, tuwafanyie kazi poa. Kama venye mnaelewa pale, kazi yangu ni roofing pamoja na gypsum. Kama unahitaji kufanyiwa kazi mzuri, kitu ambayo hauwezi bahatisha, nitafute kwa hiyo namba ambapo iko chini ya skrini yako, unipigie na hiyo namba anytime, hata kama ni usiku, saa 8 ya usiku, saa 9 ya usiku, usiwe na shaka, sisi lazima tuwahudumie venye inafaa. Ukiangalia hapo nyuma yangu kuna nyumba mzuri ambayo huyu client amekuwa akiona kazi yangu pale nikiendelea kufanya pale kwa YouTube, pale kwa Instagram, pale kwa TikTok, akaniambia, "Musa, hey, lazima ufike kwa site yangu ukuje unifanyie roofing," na ndio maana niko kwa hiyo site leo. Nimekuja kuchukua measurement, nimekuja kuangalia hiyo nyumba venye imejengwa. Ukiangalia nyumba vizuri venye nyumba imejengwa, nyumba iko sawa kabisa. Mimi nimeangalia nyumba iko level, nimeconfirm kila kitu. Ninaangalia kabiro, huyu jamaa mwenye amejenga hii nyumba ni moto kama Musa the King of Roofing. Hi guys, karibuni sana kwa channel yangu ya YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Leo niko maeneo ya Kisumu County. Nimekuja juu ile kazi yangu ya roofing. Kama venye mnaelewa pale, kazi yangu ni roofing pamoja na gypsum. Huyu client tu ameona kazi yangu pale kwa YouTube akaniambia, "Musa, nimefurahia sana na ile kazi ambayo unafanya," na ndio maana leo niko side ya Kisumu. Tumekuja kuanza kazi yetu kama kawa. Hii ni ile nyumba ambayo niliwaambia juzi. Tumekuja kuangalia nyumba venye iko na tukakuja tukaangalia mbao. Mbao ukiangalia vizuri, mbao zimemwagwa, kila kitu iko hadi msumari, kila kitu iko kwa site, na ndio maana siku hiyo tulikuja kwanza kutayarisha kila kitu na tukakuja tuangalie nyumba venye imejengwa, for in case kama kuna mahali ambayo itarekebishwa irekebishwe, lakini tulifika kwa site na tukaangalia nyumba iko sawa sawa kabisa. Tulisemanga pale kazi yetu si shortcut, lazima tu make sure nyumba tumefuata vizuri venye inafaa, hatuna shortcut hata kidogo, na ndio maana tunataka kuanza kazi yetu leo. Leo ni date 30 mwezi wa kwanza, tunaingia mwezi wa pili. Kazi yetu ni roofing kama kawa, na Kenya nataka kuanza naye, nataka kuanza kuweka hiyo nyumba, niangalie level ya hiyo nyumba yote, kila mahali ambayo kwa hiyo nyumba ni make sure nyumba iko level, ndio tukiekelea roofing yetu pale, kitu inakuwa sawa sawa. Kwa hivyo tusonge mbele, tunataka tuanze na level, tuwaoneshe venye roof hii roof tunataka kuwaonesha mwanzo hadi tumalizie na msumari ya mwisho ya fascia board ama ya mabati, na mambo itakuwa ni sawa sawa. Tusonge mbele pamoja tukianza kazi yetu leo mapema sana. Saa hii ni saa 2 na dakika 50 ndio tunataka kuanza kazi yetu ya level. Tuweke hiyo nyumba yote level, tuanze kuunganisha mbao, alafu mambo itachora hiyo level vizuri. Kama kutoka hapo juu niweke 5 feet, hapo ndio mahali tunataka kuanzia kuweka level. Tukianza kuweka level hapa, najua kuna mtu pale anajiuliza kwa nini unapima level kutoka pale juu hadi hapa. Najua sasa ndio hapa ndio tutatembea kwanza yote round, alafu sasa ukiwa pale juu ukianza kuset mbao zako unapima futi hapa hadi pale juu, kila mbao ambayo zitazunguka hapa. Kama hapa ni 5 feet, yote itaenda 5 feet na mambo itakuwa ni sawa sawa. Hapo ni 5 feet. Oneshe measurement zangu vizuri, inafaa nikuwe na mtu anishikie vizuri pale juu ndio nipate kuwa na Junior, Nataka nichukue measurement niwaoneshe. Lazima nyumba ikuwe level vizuri juu ya roofing. Hapa ni 5 feet. Sijui kama unaona vizuri, usiseme pala ati mimi nimekudanganya. Hii ni 5 feet. Ukikuja hapa mahali ambapo kuna hii level ya pande hii, sikia mwisho ya mawe. Ukiangalia side hii, level yetu unaona mahali iko pale, ilikuwa na 5 feet, hapa iko na 61 inches na 5 feet inakuwa na 60 inches. Kwa hivyo ni mzuri nyumba uchukue measurement vizuri. Hapa iko na 63 quarter, haijajaa vizuri 60, 61. Kwa hivyo umuhimu ya kuchukua level pale, lazima umake sure nyumba iko level kila mahali.
I come before you today. There's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Well, I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord.
Wow, sasa ukiangalia hapo vizuri kabisa, hizi ni hip, hii ni valley na hiyo ni hip bado. Na ukijaribu kuangalia setting zangu mara mingi huwa mafundi wengi sana huwa wa set venye mimi na set. Juu mimi mara mingi sitakangi shortcut. Hata si mara mingi mimi sitakangi shortcut. Lazima ni make sure roof imetoka ikiwa roof. Na ni msisahau hii roof nimewambia, hii roof round hii ni roof tu simple ambayo haihitaji mambo mengi. Roofing tu ambayo ni smart, roofing ambayo itatoka vizuri sana. Na ndio maana pale nakuambia, mmekuwa mkiona roofing mingi venye tunafika pale tunaangalia roofing asi iko vizuri, mabati haijapikiliwa vizuri, yani mbao haijawekwa venye inafaa, yani roofing haijasapotiwa vizuri. Kwa hivyo ukiangalia hiyo setting yangu venye tumeset hiyo nyumba kabisa, tumechukua level kila mahali. I think ukiona kwa hiyo video yangu ya jana venye tumewachukulia video jana, tulianza kwanza na level. After kuanza level, tukaingia tena kuchora hiyo plan venye itakaa. Na ukiangalia vizuri hizo mbao venye ziko zote hapo, kila mbao hapa iko na position yake. Hizi mbao venye tumeweka ni permanent kabisa, na ukiangalia hizo mbao vizuri, mbao ziko strong kabisa. Yani tumeweka na foot na bado tumetumia kamba na bado nimetumia level vizuri. Ndio hizo mbao usikuwa hata na mbao ambayo ime nini imekalia mahali ivai. Hizo mbao zote venye mnaona mbao tumeweka kila mbao position yake. Na roofing si kitu ati ambao utakuja pale tu uanze tu kupigilia ati kupiga tu kupiga. Hapana, lazima umake sure umetumia level, umetumia kamba na bado umetumia futi vizuri, na make sure bado unaelewa kenye unafanya, itakuwa sawa sawa kabisa. Kwa hivyo clients wangu wa diaspora, kama ni asubuhi uwe na asubuhi njema, kama ni jioni uwe na jioni njema na baraka za Mwenyezi Mungu, na Mungu awabariki sana. Asanteni.